Ukaguzi wa raia wa kigeni wanaotumia vyombo vya usafiri kuingia mjini Makambako mkoani Njombe kupitia barabara ya Iringa kwenda mpaka wa Tunduma mkoani Songwe umefanywa na kikosi cha jeshi la uhamiaji mkoani hapa, lengo likiwa ni kuchukua tahadhari za maambukizi ya ugonjwa wa corona, kama anavyosema mkaguzi msaidizi wa jeshi la uhamiaji Aziz Kaku.
Tunakagua hati zao za safari, tunaangalia hati zao za safari. Je, huyu mtu amepita njia halali? Maana kuna wengine wanapita, lakini je, ametumia uhalali wake kuingia nchini, na je anatoka katika uhalali ambao kama ambavyo sisi uhamiaji tunakuwa tunaangalia zile hati zao zinakuwa zimegongwa status zao, kama je huyu mtu amepita, je ana transit au ana HV au ana nini.
Afisa uhamiaji mkoani Njombe John Nditi anasema hatua zaidi zinachukuliwa kuwabaini wageni wanaoingia mkoani Njombe kwa kuwataka wamiliki wa nyumba za kulala wageni kutoa taarifa za wageni wanaoingia.
Lakini bado tunapata hatupati ushirikiano mzuri kutoka kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni, lakini tunapata taarifa kwa njia zingine, sio wao kutupigia simu. Kwa hiyo tunapata njia kwa taarifa, tunapata ushirikiano taarifa kuwepo wageni kwa njia zingine, sio wao. Lakini kumbe ilitakiwa tupigie mapema ili hata kabla mgeni hajachukua hata chumba tujue tuwasaidie vipi.
Hata hivyo, kamera ya kituo hiki imeweza kuzungumza na baadhi ya wahudumu wa nyumba za kulala wageni namna ambavyo wanachukua tahadhari za kuepuka kupata maambukizi ya virusi vya corona, huku wakikataa kuonyeshwa sura zao, pamoja na madereva wa vyombo vya usafiri waliokaguliwa kwenye eneo la Kipagamo, barabara kuu ya Iringa kwenda Tunduma mjini Makambako, ambapo hapa wanasema
Kama ni afisa wa uhamiaji wametuelekeza kwamba akifika wageni wanatoka mbali turipoti kwamba mgeni afika hapa, na akifika hapa kwenye hoteli yetu hayo tumuelekeze anawe mikono yake. Ila kama serikali tunaiomba kwamba sisi hapa Njombe, kutokana na msimu wetu huu wa Njombe sio mzuri, unafua taulo leo hajakauka, unampa mteja hajakauka, anatumia hajakauka ile taulo. Sasa je, hapo itatusaidiaje? Labda wazuia mataulo asitumike kwenye mahoteli yetu.
Tahadhari tunazo kwa sababu kila tunaposimama, aidha ni kwenye kituo cha custom kufanya labda kucheck date na nini kugonga stamp ya document, kuna maji ya kunawa.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.